Ni shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani Machi 8, ambayo kwa mkoa wa Manyara inafanyika mapema hapa katika viwanja vya shule ya msingi Fratei Masai hapa Haydom wilayani Mbulu, ili siku ya kilele waweze kujumuika katika maadhimisho ya kitaifa jijini Arusha. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, ambaye anawakumbusha wanawake kutumia vizuri fursa zinazotolewa kwa ajili yao.
Lakini unapoongelea uwezeshaji, nani ambaye hajaona? Nani ambaye hajaona juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita katika kuwezesha wanawake? Nani ambaye hajaona? Kwa kuwa wanawake tunaona kwamba tunatakiwa tu tusaidiwe saidiwe. Kuna wengine kila saa wamekaa tu wanataka kusaidiwa saidiwa. Hiyo ni roho, muikemee. Ukisaidiwa mara moja, simama, gangamala, anza safari. Kila siku utataka usaidiwe, si sawa, kwa sababu wanawake wanazaliwa, wanakuwa na wanafanya na mahitaji. Kwa sisi ambao tumeshasaidika, tumesaidiwa, simama vizuri, gangamala, simama na miguu yako, nenda zako, ili aliyoko nyuma naye aweze kupata msaada, kwa sababu wote tunahitaji na serikali yetu ndio hii moja. Na kwenye hili pia ningependa kumwelekeza katibu tawala pamoja na timu zako za wakurugenzi, angalieni kwenye halmashauri zenu vikundi vya wakina mama ambapo ni vikongwe visimame sasa na visiendelee kupata mikopo, ili viendelee kujiendesha na fedha ambazo wamepata, kwa sababu lazima fedha zile zizae na zipate faida. Faida ndio inaendesha mtaji. Sasa vikundi vingi vya kina mama wakishapata faida wanakula, wanabaki na kile kile cha kurudisha. Kikundi kile hakikomai, hakikui.
Sendiga pia ameahidi kuwalipia wajasiriamali wanaoshiriki katika maadhimisho haya ada ya kiingilio cha kushiriki maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yanayofanyika Julai ya kila mwaka jijini Dar es Salaam.
Wale kina mama ambao leo wameshiriki, wale kule wale wote kutoka banda la kwanza mpaka banda la mwisho, tutawalipia viingilio. Wale walioko pale wajitegemee kufika Dar es Salaam na bidhaa zao na kwenda kuuza.
Awali akisoma risala ya wanawake wa mkoa wa Manyara, afisa tarafa wa Haydom Anna Msolwa ameshukuru serikali kwa fursa mikopo isiyo na riba, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 serikali imekopesha jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa makundi zaidi ya 30 ya wanawake katika mkoa wa Manyara pekee.
2024 2025 wanawake wa mkoa wa Manyara tumenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 156 laki 698 elfu kwa vikundi 151 vya wanawake. Mpaka sasa vikundi vingine vinaendelea na mafunzo mbalimbali ili vikikidhi vigezo vya kukopeshwa viweze kunufaika na mikopo.
Au tunakimbizana na elimu, na hasa watoto wetu ambao wako shule, hasa wa kike, tuhakikishe wanasoma tena masomo ya sayansi. Tumuunge Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo amesema hata wale watoto wa kike ambao waliteleza na kuteleza sio kuanguka, ndoto zao ziwarejeshe warudi shuleni.
Mwanamke namba moja katika nchi yetu. Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha mfano kwa wanawake wa Kitanzania, ameonyesha mfano kwa wanawake wa Kiafrika, anatuwakilisha vema. Ni kwa kipindi kifupi amepokea nchi yetu, lakini amefanya mapinduzi makubwa katika kila sekta. Leo hakuna sehemu unafika mwanamke haonekani. Amewateua wakuu wa mikoa wanawake na wameweza. Amewateua madisi wanawake, na sisi tunao kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, wameweza. Ukienda kwa wakurugenzi wanawake wapo na wanafanya vizuri. Ukienda kwenye taasisi za umma wanawake wapo na wanafanya vizuri. Wote hawa wamekuwa kinara na wanamwakilisha vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuna kila sababu ya kuhakikisha jambo letu ni moja. Jambo letu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba inapofika wakati wa uchaguzi, jambo letu ni moja, Dr. Samia Suluhu Hassan, ili haya aliyoyafanya tuende tukayamalizie, kwa sababu maendeleo ni hatua.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka huu ni wanawake na wasichana mwaka 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Joseph Bura, TBC, Manyara.